Wake ni 100% ni Watanzania, lakini pia kampuni inajihusisha na ukarabati na ujenzi wa vivuko vyote yani vyombo vinavyotembea kwenye maji.
Sawa.
Na kiufupi kampuni hii main branch office ni Mwanza, ndio shina la kampuni ya Songoro Marine, lakini pia sasa tuna kiwanda kipya Dar es Salaam, lakini pia tumefungua kiwanda kipya kwenye nchi ya jirani ya Uganda. Kwa hiyo kwenye hivi viwanda vitatu vyote vina shughuli tofauti tofauti za ujenzi wa vivuko pamoja na meli kubwa ambazo zinatembea bahari. Kwa mfano mfupi, mfano ni kwamba Dar es Salaam tuna ujenzi wa chombo kikubwa cha Azam Marine kitakuwa kina uwezo wa kubeba tani 1400 au makontena 48 ambayo kitafanya safari zake kati ya Bahari la Hindi, Komoro, Zanzibar na kadhalika. Lakini pia hiyo video inaonyesha key laying ya hicho chombo cha Azam Marine
Huyu ni mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi na ukarabati wa vivuko ya Songoro Marine, Meja Songoro, akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi vivuko vipya vya serikali ambapo vimetajwa kugharimu fedha zaidi ya bilioni 28. Haswa taarifa hii imegusia usiyoyafahamu yenye kuhusu kampuni hii ya kizalendo inayomilikiwa na wazawa wa Kitanzania kwa 100%.
hapa Mwanza, ambapo tunajenga vivuko vipya vitano vya serikali ya Tanzania kupitia TEMESA. Kivuko cha kwanza, nitatoa taarifa fupi. Kivuko cha kwanza kinaitwa Rugezi Kisorya. Muda ukituruhusu, picha yake ni ile pale, lakini tutapenda tuwatembeze mkione physically.
Sawa.
Hichi kivuko kinaitwa, mradi unaitwa Rugezi Kisorya ni kwa sababu ya Ukerewe, na progress yake mpaka leo hii ni 83.3%. Na mradi amount, yani gharama za mradi huu zimegawanyika mara mbili. Kuna gharama za pesa za Kitanzania milioni 892,760, kuna gharama za pesa za kigeni dola milioni 2,148,000. Na tunatarajia kikamilike tarehe 29 Septemba 2024, yani mwaka huu mwezi wa 9.
Sijaelewa pale unaposema shilingi milioni 892 na dola milioni 2.1.
Ndio. Ndio.
Dola ni tafsiri ya ile fedha shilingi ama fedha hizi zote zitajumlishwa, ambapo kivuko hiki kitakuwa na thamani ya shilingi ngapi sasa?
Fedha zote ndio zitajumlishwa. Approximately kama bilioni 7 kwa change ya leo.
Kama Kwa hiyo hiki cha Rugezi Kisorya kitakuwa na thamani ya shilingi
Approximately kwa exchange ya leo kama bilioni 7 ndio.
kama bilioni 7. Okay, sawa.
Na actually kwenye mikataba hii kuna bei za namna mbili, kwa sababu kuna baadhi ya material zinapatikana nchini, ndio maana wekwa bei ya shilingi.
Sawa.
Asante kwa kunisikiliza. Tunaendelea. Kivuko cha pili ambacho tunakijenga kinaitwa Ijinga Kahangala, ambacho unaona kwa picha hapo.
Kitakuwa hivyo.
Kiko hivi mpaka saizi.
Sawa.
Tutaenda kukikagua baada ya kufanya maelezo mafupi hapa. Na hichi kivuko kwa asilimia kimekamilika 85.9%.
Sawa.
Na gharama za ujenzi wa hichi kivuko ni bilioni 5 milioni 255.
Jumla mradi wote wa vivuko ni bilioni 28.
28.
Haya, sasa nionyeshe picha tu, maana maelezo hayo yote mimi ninajua.
Unayo, sawa. Basi asante sana. Kwa hiyo tuna vivuko vitano. Tumeangalia Rugezi Kisorya, sasa hizi tunaangalia Ijinga Kahangala, kinachofuata ni Bwiru Bukondo.
Kiko hivyo
Hili limewekwa wazi mbele ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kufuatia ziara yake ya kutembelea miradi ya kimkakati iliyopo wilaya ya Ilemela, ambapo ametembelea karakana ya ukarabati na ujenzi wa vivuko ya Songoro Marine. Mkuu wa mkoa Saidi bila shaka ametembelea na kujiridhisha maendeleo ya miradi hiyo, ingawa alibaini changamoto ya ucheleweshaji wa malipo ya fedha kwa wakandarasi.
Hii ripoti yetu pia tumeambatanisha certificate ambazo tunadai kwa ujumla ni kama bilioni 11.
Sawa.
Lakini certificate ambazo tunajua zimeshavuka TEMESA, ziko Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Fedha, zinaweza kufika bilioni 8.
Bilioni 8.
Ndio.
Basi tupambane nazo hizo kwanza.
Tutashukuru sana, utakuwa umeokoa jahazi.
Haya, basi sisi tutakaa na waziri na Wizara ya Fedha. Kwa hiyo nikipata hiyo vizuri kwa maandishi, ili na mimi niwaandikie wakubwa huko juu Lakini pia kwa sababu kama vile Ukerewe tumekwenda, unaona pale changamoto ni kubwa.
Sawa. Sawa. Ndio. Ni kubwa sana.
Pale Ukerewe tunahitaji kivuko haraka sana.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo lakini mimi siwezi kuja hapa nikafoka foka wakati najua hujapata pesa.
Ni sahihi kabisa.
Hata nikifoka nakuwa najifurahisha mimi na kufurahisha jamii, lakini uhalisia ni kwamba tunatakiwa tukusaidie upate fedha.
Kwa kweli mheshimiwa, tutashukuru sana.
Songoro Marine ni mtu experienced, anafahamika na uwezo wa kazi anao. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo hilo. Tatizo letu hapa ni fedha. Kwa hiyo sisi tutakaa ndani ya serikali, tutakwenda wizarani, Wizara ya Fedha na wenzetu wa uchukuzi, ili tuweke joint effort upate fedha umalize vivuko hivi vitano, ili hapa Mwanza tuwe katika hali mzuri zaidi, kwa sababu maeneo yote haya ya visiwa hivi bila hivi vivuko mtihani. Unasikia tena kivuko kile kama cha Ukerewe kila siku kinazima injini moja katikati. Sasa hatutaki wananchi waingie kwenye disaster. Kwa hiyo tumekusikia Meja.
Kwa kweli nakushukuru sana.
Mimi niko tayari sasa kwa ukaguzi wa vivuko vilivyotengenezwa na maeneo muhimu.
Baadaye mkuu wa mkoa alifunguka juu ya ziara yake katika karakana hii.
Ninatumia fursa hii kwanza kumpongeza sana Meja Songoro. Huyu ni meja lakini sio meja wa jeshi. Ni jina tu Meja. Meja Songoro kwa kazi mzuri sana ambayo anaifanya katika karakana yake hii chini ya kampuni yake ya Songoro Marine. Nimepokea taarifa yao. Kwanza ni kampuni ya kizalendo ya Kitanzania kwa 100%. Lakini pili, wana uzoefu wa ujenzi wa hivi vivuko na meli kwa muda wa zaidi ya miaka 30. Lakini pia ni mdau mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu katika kazi nyingi zilizofanyika hapa mshirika wake mkubwa ni TEMESA ambayo ni taasisi ya serikali. Lakini pia serikali leo nilikuja kuangalia hapa, ni mwendelezo wa ziara yangu. Tulikuwa Ukerewe, nilikuwa pia Sengerema kuangalia hivi vivuko, na ninayo taarifa kwamba hapa panafanyika ujenzi wa vivuko vyenye thamani ya shilingi bilioni 28, vivuko vitano ambavyo kimoja kitakuwa kule Magu, viwili vitakuwa kule Ukerewe na vingine vitakuwa nafikiri Sengerema na Misungwi. Kwa hiyo almost wilaya zetu hizi tano zitakuwa zimenufaika na mradi huu wa serikali. Nia kubwa ya serikali ni kusogeza huduma karibu na wananchi, kwa sababu sisi asilimia kubwa tuko kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo huduma ya usafiri wa namna hii ni muhimu sana. Na nilikuwa najaribu kuuliza uliza hapa, endapo serikali isingewekeza kwenye hivyo vivuko, wananchi wangekuwa wanataabika kupata usafiri. Ukienda Zanzibar ni maili karibu 45, lakini ukipanda boti kwenda kule Zanzibar utatoa zaidi ya shilingi 25,000 hadi 30,000. Lakini kwa kanda yetu ya ziwa, kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao serikali umefanya ndani ya ziwa Victoria ili kurahisisha usafiri kwa wananchi, bei ya juu kabisa ya nauli ni shilingi 8,000, sehemu ambayo unasafiri masaa matatu kwa kutumia meli zetu na vivuko vyetu ambavyo viko chini ya TEMESA. Kwa hiyo ni kwa kuwa tu serikali haifanyi biashara, serikali inatoa huduma. Kwa hiyo ninampongeza pia Songoro kwa sababu vile vivuko vitano nimeviona kwa macho, utekelezaji wake unaendelea, vingine viko asilimia hadi 85. Iko changamoto ya kumalizia installment ya malipo, angalau tupate bilioni 8 hadi bilioni 10 ili kumaliza vivuko vyetu ili viondoke hapa na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba tutakaa na Wizara ya Fedha, lakini pia tutakaa na Wizara ya Ujenzi ambayo hii TEMESA iko chini yake, na wewe tutakuinvite ili tuone nini cha kufanya na kuiomba serikali itoe fedha kati ya bilioni 8 hadi 10 kwa haraka ili vivuko vyetu hivi vitano viweze kurejea. Mtakumbuka jana tulikwenda kule Ukerewe na wananchi wanalalamika kivuko chetu kile kimekuwa kidogo hakiperform vizuri.
Kwa siku mbili tatu hizi nazimika zimika engine, lakini dawa kubwa ni kivuko chao hiki ambacho kiko hapa, ambacho kina thamani ya shilingi milioni 892 jumlisha dola milioni 2.1, almost 7 billion kwa ajili ya pale Ukerewe. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba serikali imesikia kilio chako. Tutawasiliana na Wizara ya Fedha na Wizara ya Ujenzi, na wewe pia utakuwepo, ili fedha kiasi kilichobakia kilipwe, ili na wewe uwekeze kuweka hivi vivuko ndani ya maji viweze kwenda kuhudumia wananchi.
Hii ni News Update Media. Mimi ni Dorika Boaz.